GEOFFREY MOSIRIA huanga ana rescue watu na anafanyanga kazi smart, kazi mzuri. Sisi wa Kenya tunajionea na macho yetu, tunashuhudia. Kitu ya kwanza tumpigie makofi, tumpatie flowers zake cause anafanyanga kazi smart yenye haiwezi fanywa na watu wengi. Kila mtu tulisema apatiwe flowers zake akiwa uhai. So Mosiria, flowers za this year zote ni zako. Now story sio Mosiria. Turudi kwa hii kesi ya Joyce Onyango, the house girl. Twende kwa bosi wake na Mosiria mwenyewe. Jana usiku kuna live nilikuwa nimeenda na nikapata Joyce Onyango akiongea kwa hiyo live. But nikakaa tu pale chini niwasikilize ile kitu yenye wanaongea, venye kuli happen, venye kulienda. But venye nilisikiza kwa ile live, hao watu wote hawakuwa wanaona makosa ilikuwa ya boss, wanaona makosa ilikuwa ya Mosiria. Wanasahau Mosiria haezi enda place yenye hajaitwa. Mosiria kazi yake ni kurescue na kusikiza Mkenya wowote. So Mosiria ni simu alipigiwa usiku na the boss, akaambiwa mtoto wake alipatiwa poison na amekufa na msichana wa kazi akatoroka. So juu hiyo ndio kazi ya Mosiria, akatembea kwa the boss, akaenda, and the boss ni yeye alipeana hiyo story. Sio Mosiria aliongea hiyo story. Hiyo story ilipeanwa na sponsor mwenye alikuwa ameajiri nani? Joyce Onyango. So guys, kama Joyce Onyango anataka kusue, as venye nilisikia pale kwa ile live, anafaa kusue Mosiria ama anafaa kusue sponsor wake? Guys, ebu munijibu hapo kwa comment section. Joyce Onyango, najua maybe utawatch hii video yangu. Nataka nikwambie kitu moja. Kama unataka kusue, deal with your boss, cause ni yeye alitafutana na akapeana hiyo historia yako. Kwenye ulikuwa umeajiriwa, Mosiria hakuwa. Ukipotea, Mosiria hakuwa. Hakuna place yenye Mosiria anakujia. Yeye alikuwa amekuja ku air that story kama venye huanga ana air story za watu wengine. Kitu ingine, Joyce Onyango, unafaa ku appreciate Mosiria sana, cause kama hakufanya hiyo live, kama hakuleta hiyo story yako kwa page yake, maybe ungepatana na watu huko kwa barabara upate umeuliwa. Hujui kama wale wazazi wangekutafuta with all means wakupate wakuue ukiwa innocent. So Mosiria, hiyo live yenye alileta huyo mama akaongea, kila mtu amepata haki yake. Wewe kama Joyce Onyango ulipata haki yako, naye bosi wako na yeye alipata haki yake. Cause as venye nimekuambia, kama ulishikwa na wale watu kwa barabara ama marafiki wa bosi wako, hujui ile kitu yenye wangekufanyia before wakufikishe kwa police station. Maybe ungechapwa, maybe ungedhulumiwa, maybe wangezika mtoto alafu uanze kutafutwa, uanze kukesi kesi ya mtu mwenye amekufa na ameuliwa. So hata kama kulienda venye kulienda, angalia uzuri na uangalie ubaya. Na naongelelea mambo ya Mosiria. Mimi kwenye mtapelekana na bosi yako, we don't care. Ukisikia ni umsue, ukisikia ni mfanyane nini, ukisikia ni utafute lawyer, ukisikia ni kwenda kurudisha kesi kwa koti, uende urudishe. Wewe na bosi wako mfight mkiwa wawili, cause huyo ndiye aliletea Mosiria maneno. Na wenye mna advice Joyce, cause nilikuwa kwa hiyo live, ni vizuri mumu advice na ile njia yenye inafaa. Mwache kukumpeleka hivi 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 hivi, mkuje mpoteze. Na yule mtu mwenye anasaidia Joyce ni yule mwenye anamwambia kama ni kusue, sue your boss. The only thing Mosiria alifanya ni kupeana tu platform. Hiyo tu. Mosiria ni platform tu alipeana. Hakusema uliua, juu sio yeye alitoka na hizo story. Aliongea kulingana na venye alielezewa na sponsor wako.
Na ndio maana tulikuwa tuna demand the same same platform sponsor wako alikuja akasema umeua. Tulikuwa tunaomba upatiwe hiyo platform uende ukaclear jina yako kwa the same platform, but anything to do with case Mosiria hayuko. Anything to do with your case Mosiria hayuko kwa hiyo kesi. Chake ni platform alipeana, venye tunasema pia wewe upatiwe the same platform uende tu ukaclear jina yako, but kushinda ukidanganya na watu, ende ukasue Mosiria, ende ukasue Mosiria, ende ukamsue, hakutafuta bosi wako, hata hakuwa anakujua, hata maybe we huku unamjua, hata maybe ulimjulia kwa hiyo story. So guys, tusidanganyane na tusidanganyanganane, tutikahenanagie, kunaitwa tusidanganyanane, sijui ni hivyo. So ukitaka kuadvise mtu usimpoteze, mpeleke na ile njia inafaa. Na nimerudia tena, Joyce Onyango, najua ulikosewa na niko side yako by the way. From the word go, ile story yako ilipostiwa, tunashindanga huku tukisema justice for Joyce, justice, justice. Tulikuwa tuna fight juu yako hata ukiwa kwa police station, tulikuwa tunakufightia. Lakini sasa kwa hiyo njia yenye unaenda nayo sister, utapotea, utapotea kabisa. Imagine utapotea. But nimekuambia ukitaka kusue, sue your boss. Juu ni yeye alikuwa amekuajiri, ni yeye alikuwekelea, ni yeye alisema umeua, na ni wewe na yeye mnajua ulikuwa umepatiwa kazi kwake. Na nikakukumbusha kazi ya Mosiria ni kusikiza kila Mkenya, kila Mkenya. Ukimpigia umwambie niko na shida hii na hii na hii, akisikiza kesi yako venye iko, atajileta hadi kwa ground ndio akuje akusikize venye unasema. Like the way alipigiwa na bosi wako akaelezewa iko hivi na hivi na hivi, akajipeleka kwa ground ndio asikie venye hiyo kesi venye ilikuwa. Na hakuna venye wangekutafuta ati chini ya maji na hawajui ulikuwa umeenda wapi. Hawakuwa wanajua kama ni wewe uliua ama kama sio wewe uliua, na ndio maana ukaanaunsiwa. Na nikarudia tena, hiyo kuanaunsiwa ilikusaidia wewe na ikasaidia sponsor wako. Sponsor wako kama alikuwa ameweka maneno kwa roho yako ati kwa roho yake ati ni wewe uliua mtoto wake, already roho yake iko clear, sio wewe uliua mtoto. On your side uko very clear juu venye ulikuwa unasemekana ni wewe uliua, ilionyesha sio wewe uliua. So kila mtu ako clear, wewe uko clear, sponsor wako ako clear, but juu aliharibu jina yako, juu yule mtu mwenye alikuwa anafaa kufanya hiyo investigation chini ya maji ni your sponsor. Wakati mtoto alikufa, the first thing angefanya ni kupeleka mtoto aende afanyiwe postmortem, ikitoka ni poison aanze kukutafuta. But yeye instead aanze na postmortem, alianza na kutafuta Geoffrey Mosiria. Guys, mimi kwa hii kesi hata ndio sasa inaenda hivi hivi, cause kila mtu anatafuta Joyce kwa sababu ya viewers, nothing more, nothing more. Unapata amehostiwa kama jana, sijui kama mlimpata kwa anaitwa sijui nani, sijui MJ. Yes, Joyce alikuwa kwa MJ. Na venye alikuwa kwa MJ, hata MJ unafaa kuunderstand ati Mosiria ni simu alipigiangwa. Wewe MJ unafanya kazi ya kurescue house girls. House girl akikupigia akwambie kunaenda hivi na hivi, lazima uende ukamsikize. Na hata wewe ukisikiza ma house girl unawaletanga kwa social media, sio ati unachunguzanga chini ya maji. So sioni venye utakaa pale uanze kufinyiria sijui Geoffrey Mosiria, sijui anapayukanga, sijui bra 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 bra, maneno mingi yenye haieleweki. So na MJ ukumbuke ulini inbox ukiniuliza kwenye utapata Joyce Onyango, nikakwambia sijui, na nikakwambia we are just trying to push apatiwe chance kwa Mosiria aende akaombewe msamaha huko na Mosiria, Mosiria aende akaclear jina yake na kila kitu ikuwe sawa. But nilistuka jana usiku venye nilikupata ushamhost ukimwonyesha venye atasue Mosiria, sijui asue nani, but muadvise kama ni kusue aende tu akasue sponsor wake mwenye alikuwa amemwajiri juu ni yeye alitafuta Mosiria. Mosiria, unafanya kazi smart na tunakutambua.